Cheza Domayo, Kabunda, Kabunda, lefali anasema amka. Lefali ana nini? Penalty. Mwamuzi anasema hile ni penalty. Hassan Salum Kabunda alichezewa madhambi. Haya, inawekwa, wanasawazisha, wanasawazisha Namungo 1-1, 1-1. Marouf Tchakei, foul, mpira wa adhabu, mwamuzi anasema ipigwe na jazwa kule. Goli la pili, Marouf Tchakei anaweka mpira ndani ya nyavu. Singida Big Stars wanaandika bao la pili. Deogratas Munishi Dida hana la kufanya. Inakuwa ni bahati na ni siku njema kwa upande wa Singida Big Stars, wanawatangulia tena wenyeji wao Namungo. Na nilisema hapo awali kwamba si sehemu salama sana katika lango la timu ya Namungo. Mambo yanazidi kuwa magumu kwa vijana wa timu ya Namungo, na pia mambo yanazidi kuwa magumu kwa Cedric Kaze. Beno David, Habib Kiombo, Franco Kazadi, inawekwa tena Tchakei, bao la tatu. Jahazi la Namungo linazidi kuzama na wanakutana na adhabu, kipigo kitakatifu wanakutana nacho katika ardhi ya nyumbani Namungo. Pengine walivyokuja ndivyo watakavyoondoka. Singida Big Stars wanatumia udhaifu wa walinzi wa timu ya Namungo. Defense ya timu ya Namungo inashindwa kujua nini wanachotakiwa kufanya. Marouf Tchakei akisoma tu miondoko ya mlinda mlango Deogratas Munishi Dida anaweka mpira ule ndani ya nyavu. Inaonekana dhahiri shahiri shughuli inawekwa kule, goli, wanaweka bao, bao la pili, wanaweka bao la pili Namungo FC katika hali ambayo hata mlinda mlango Beno David Kakolanya hakuitarajia na wala hakutegemea kama atapata shambulio la kustukiza linawapatia bao la pili Namungo FC. Wakati huo huo Bruno Gomez amepata dhoruba. Bruno Gomez amepata dhoruba. Haya,
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.